Sasa nisikilize, nadhani hujawahi kuona mtu anakufa. Sasa leo utashuhudia, sawa? Nataka kujua undani wa siri hii.
Mume wangu, naomba nisamehe, sio kosa langu.
Iwe kosa lako au sio kosa lako, nataka kujua undani wa siri hii, ni kitu gani kimejificha.
Mume wangu.
Siri, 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 oh. Walimwengu wana siri. Siri, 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 oh. Siri ya mua kuzamisha meli. Siri.
Smash, safari ya wapi?
Ah, mke wangu anataka kutembea, kwa hiyo nikamtembeza tembeza mpaka tumefika hapa, tumekutana na imekuwa vizuri, tumekutana. Unajua hakuna kitu kibaya kama tunakutana hatujuani vizuri, haujui mimi maisha yangu yako vipi. Sasa huyu hapa mimi ni mke wangu, sawa eh? Okay, mke wangu huyu ni rafiki yangu anaitwa Mugabo.
Mugabo.
Ah, shemeji, karibu sana. Mimi naitwa Mugabo. Nimefurahi kufahamu.
Asante, hata mimi pia nimefurahi kukufahamu.
Smash, haina shida, wakati mwingine.
Sawa ndugu yangu, mimi nadhani tutaonana wakati mwingine na tutazungumza zaidi. Mke wangu, tuondoke.
Mbona nashindwa kuelewa? Ina maana Kitunguu yupo mjini hapa, alafu anaishi na mwanaume, na mwanaume mwenyewe ni Smash rafiki yangu. Mbona kama nashindwa kuelewa? Lazima nifanye jambo. Kitunguu ni mpenzi wangu mimi. Yaani toka zamani, toka shuleni, mapenzi yetu hayawezi kufa kizembe. Lazima nifanye jambo. Siwezi kukubali.
Ulimwengu na siri, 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 oh. Walimwengu wana siri, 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 oh. Siri ya mua kuzamisha meli, siri ya shilingi kuzama meli kaelea, siri ya binadamu.
Ah, mke wangu, asante sana.
Mume wangu, kuna kitu nataka nikuulize. Hivi yule rafiki yako tuliokutana naye anaishi wapi?
Ah, okay. Huyo ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Lakini unakumbuka katika mizunguko niliyofanya mimi na wewe, kuna sehemu tulipita tukakuta kuna watoto wengi wanalia hivi.
Eh, nakumbuka.
Sasa pale watoto walipokuwa wanalia, pembeni kidogo,
Mkono wa kushoto au kulia?
kushoto.
Oh. Kwa nini huwa hajaja hapa? Kwa sababu nilikuwa sijawahi kumuona hata siku moja.
Mbona maji leo kama yana sukari?
Yana sukari.
Yule mimi ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Sawa eh? Kikubwa ninachokuomba, unavyoniheshimu mimi, naomba pia na yeye umheshimu hivyo hivyo.
Usijali mume wangu kuhusu heshima. Ninavyokuheshimu wewe, nitamheshimu na yeye hivyo hivyo. Sawa.
Sawa, jambo zuri.
Kuna jambo nimekumbuka. Hivi kwa mfano, yani kwa mfano ulikuwa na mpenzi wako wa shule. Mlikuwa mnapendana sana kipindi mko shule. Ila baada ya hapo mkaja mkapoteana. Siku mkikutana, yani ndo siku mmekutana hivi vu, mtaendelea kuwa kwenye mahusiano au inakuwa kuwaje hapo?
Kwa nini umeniuliza hivi?
Kuna rafiki yangu mmoja wa shule alikuwaga na mpenzi wake kipindi hicho tuko shule, alikuwa wanapendana kinoma. Sasa wakaja wakapotezana. Ila kuna siku kanipigia simu hapa, kasema wamekutana tena.
Ndo alikuwa ananiomba ushauri. Sasa mimi sijui hata nimshauri nini, ndo maana nimekuuliza wewe.
Sawa, huyo rafiki yako ameolewa au hajaolewa?
Ameolewa.
Basi kama ameolewa, mshauri hivi, huyo mpenzi wake wa zamani aachane naye kwa sababu yupo kwenye ndoa.
Lakini kumbuka walikuwa wanapendana sana.
Haijalishi hata kama umetoka mbali, walikuwa wanapendana, kwa sababu yupo kwenye ndoa, inabidi huyo mwanaume aachane naye.
Siri ya shilingi kuzama meli kaelea, siri ya binadamu kuumizana mioyo. Siri, siri, oh.
Kitunguu, kwanza nikushukuru kwa kukubali wito wangu.
Abe.
Ujue umepita muda mrefu sana hatujaonana, na nimeshangaa kukukuta pale unatambulishwa kama mpenzi wa mtu mwingine. Umesahau kabisa mapenzi yetu ya zamani. Kumbuka wewe ulikuwa mpenzi wangu na tulikuwa tuna ahadi nyingi za kimapenzi toka shuleni mpaka tunamaliza shule, na kulikuwa hakuna sababu ya mimi na wewe kutengana.
Mugabo, sio kwamba tumeachana, ila wewe ndio ulinikimbia. Nimekutafuta sana, nimehangaika sana kukutafuta, lakini sikupata na sikujua nifanye nini. Mimi ni mwanamke na nakula na shiba, kumbuka.
Sio kwamba mimi nilikukimbia, la hasha. Mimi bado nakupenda sana, na ni kwa muda mrefu nimekuwa nikitamani kupata mawasiliano ili niweze kukupata wewe. Nimejaribu kuulizia watu baadhi, ndugu zako, rafiki zako wa karibu, lakini sikufanikiwa kupata namba zako. Imekuwa vizuri leo nimekupata. Naomba unipe namba yako ya simu.
Ni ngumu, lakini nitafanya hivyo ni kwa sababu nakupenda. Mugabo, upendo wangu upo mpaka leo, bado nakuhitaji kwenye maisha yangu, na ndio maana najaribu kufanya hiki kitu.
Nashukuru.
Nitakupatia namba za simu, lakini subiri. Kwani wewe una mahusiano?
Hapana, sina mahusiano yoyote yale. Nimekuwa nikikungojea wewe siku zote na ninafurahi nimekupata. Kitunguu, unapaswa kuniamini. Mimi sina mpenzi na ndio maana leo nimefurahi sana kukuona.
Sawa. Siku zote wanasema hamna upendo pasipo na uaminifu na kuamini. Okay, namba.
Siri, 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 oh. Walimwengu wana siri. Siri, siri, siri.
Nashukuru sana kwa muda wako. Nadhani tutawasiliana wakati mwingine.
Mugabo, nakupenda sana.
Nakupenda pia Kitunguu.
Okay, bye.
Bye bye.
Siri, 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 oh.
Ama kweli milima haikutani, binadamu wanakutana. Hivi kwa muda wote ule siamini kama huyu ni Kitunguu kweli ama ni mtu mwingine. Oh my God. Lazima nihakikishe anakuwa wangu tena. Siwezi kuruhusu rafiki yangu awe naye, maana wivu wa mapenzi unauma sana. Siwezi kukubali ile. Asante Mungu.
Siri, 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 oh. Walimwengu wana siri. Siri, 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 oh. Siri ya mwakuza.
Vipi? Umetoka wapi?
Nisikilize mpenzi wangu. Unajua siku zote mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Nimetoka kwenye mihangaiko yangu ya kila siku.
Lakini mpenzi wangu, mbona mara ya kwanza hukuwa hivi? Ulikuwa ukitoka unaniaga, kuna sehemu unaenda unaniambia. Sasa hivi nimekuja nyumbani kwako, nimekanyaga zaidi ya mara tatu sijakukuta. Na ndani ya hizi siku mbili tatu umebadilika sana. Shida nini mwanaume wangu?
Kibena mpenzi wangu, kwa nini unakuwa na hofu? Kwa nini unakuwa na mashaka na mimi? Wewe unanipenda mimi? Basi jua unavyonipenda wewe ndivyo hivyo hivyo ninavyokupenda mimi. Kwa hiyo ondoa hofu na mashaka kuhusu mimi. Ninavyotoka nyumbani bila kuaga, aidha nimeaga na kwenda kutafuta pesa kwa ajili ya kesho yetu mimi na wewe.
Hata kama unaenda kutafuta pesa, ndio ushindwe kuniambia kweli? Ushindwe kunitumia hata message kwamba mimi natoka naenda kazini kweli? Kwa hiyo ukifanya wewe unaona sawa, nikifanya mimi inauma.
Tusije kulaumiana na mimi nikifanya.
Mpenzi wangu, nisikilize kwa makini. Haya maisha ya sasa hayapasi kuishi kwa visasi, na haupasi kulipiza jambo ambalo huna uhakika nalo. Mpenzi wangu, hilo ambalo wewe unalifikiria kwa sasa sivyo nachokifanya mimi. Sawa eh? Mimi nakupenda. Cha msingi twende nyumbani, ondoa wasiwasi.
Sawa.
Siri, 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 oh. Walimwengu wana siri. Siri, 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 oh. Siri ya
Kitunguu? Hapa umepajuaje?
Mugabo, mapenzi humsukuma mtu kwenda popote pale, na yanapomsukuma ni lazima aende hiyo sehemu. Mi toka jana nilivyoongea na wewe pale sijapata usingizi kabisa, muda wote nakufikiria wewe, na ndio maana leo nimefanya juu chini, nimejua unapoishi.
Kitunguu, mimi yote hayo nayaelewa, lakini mume wako hapa anapajua. Nakumbuka tangu mwanzo nilikwambia yule ni rafiki yangu, hapa anapajua, nafika muda wowote saa yoyote kama kwake yani.
Mi sio mtoto, najua nini nafanya. Sawa.
Basi sikia, njoo ndani.
Siri, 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 oh. Walimwengu wana siri. Siri, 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 oh. Siri ya mua kuzamisha meli, siri ya shilingi kuzama meli kaelea, siri ya binadamu kuumizana mioyo. Siri, siri, oh. Siri ya kumtenda mpenzi anayekupenda. Siri, siri, oh.
Mugabo, nimekuja na shida na wewe.
Sawa, tukae hapo tuongee.
Mugabo, wewe ni rafiki yangu mkubwa sana, tumetoka mbali sana. Ndugu yangu, maumivu ya mapenzi nadhani unayajua, hasa mtu akiwa anatembea na mkeo, hasa mtu akiwa anakuibia mpenzi wako. Mapenzi yanauma sana ndugu yangu. Kwa hiyo mimi nahisi kuna mtu ana siri kubwa sana na mke wangu. Sasa lengo la kukuita hapa au la kuja hapa kwako, unishauri na pia unisaidie kunipelelezea huyu mke wangu, tujue ni nani anayetembea naye.
Smashi, wewe ni rafiki yangu mkubwa sana hapa mjini na tumekuwa tukishirikiana mambo mengi sana, lakini nisingependa nikushauri wewe kumfuatilia mwanamke. Ndugu yangu, unapoteza muda na utaumiza kichwa chako ukimfuatilia mwanamke. Rafiki yangu, kaka yangu, mwanamke hachunguziki, mwanamke hafuatiliwi, muache. Alafu kingine, rafiki yangu, mbona shemeji yangu ni mtu mtulivu sana.
Mwanamke achungwi, lakini sio mke wangu mimi. Mimi mke wangu namchunga kwa sababu nimetoa gharama nyingi sana na pia nimetoka naye mbali na ninampenda sana. Kwa hiyo kwangu mimi nitamchunga. Kikubwa tu nisaidie hiki ambacho nimekuomba, kwa sababu mpaka sasa hivi sijui mke wangu yuko wapi na kaenda wapi. Wewe naomba unisaidie kupeleleza na kujua anatembea na nani. Hivyo tu, hayo mambo mengine nitajua mimi nafanyaje.
Endapo utagundua chochote kwenye hili, nitakupa majibu, ila tu jaribu kuwa makini, wivu unaua.
Mugabo, Mugabo, nimekuita mara mbili na kutegemea kwenye hili. Endapo ukimjua anayetembea na mke wangu, nifate, niambie taratibu, alafu mimi nitajua cha kumfanya, na mimi ninaendelea kufuatilia na kutegemea sana.
Hapa sasa ndo nagundua nguvu ya mapenzi iko wapi. Hivi unadhani mimi Mugabo naweza nikamsaidia huyu? Mimi Kitunguu nampenda. Kitunguu ni mpenzi wangu wa maisha. Siwezi nikamsaidia. Lazima aonje joto la jiwe hapa mjini. Unacheza na mapenzi wewe?
Siri, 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 oh. Walimwengu wana siri. Siri, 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 oh. Siri ya mua kuzamisha meli, siri ya shilingi kuzama meli kaelea, siri ya binadamu kuumizana mioyo. Siri, siri, oh.
Umetoka wapi?
Nimetoka sokoni.
Tangu lini mwanamke sokoni anaenda ameshika viatu hivi?
Nilikuwa naingia navyo ndani.
Wewe, mimi sio mtoto mdogo, sawa eh? Nazidi kukutengenezea ushahidi mdogo mdogo na kutengenezea matukio mdogo mdogo. Siku nitakufanyia maamuzi mabaya sana wewe.
Mume wangu, mbona nifikiria vibaya? Kwa sasa hivi hatuaminiani humu ndani. Mimi nimetoka sokoni, nakwambia nimetoka sokoni, unaniambia unanikusanyia matukio. Hayo matukio gani unanikusanyia mimi? Ni kitu gani kibaya nimekifanya?
Wewe, ndani. Ingia ndani.
Siri, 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 oh. Walimwengu wana siri. Siri, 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 oh. Siri ya mua kuzamisha meli, siri ya shilingi kuzama meli kaelea, siri ya binadamu kuumizana mioyo. Siri, siri, oh.
Vipi ndugu yangu?
Ah, safi.
Nilikuwa nakuja kwako na wewe unatoka. Safari ya wapi?
Ah, Mugabo, ni vyema tumekutana hata hapa barabarani, sawa? Nataka nikukumbushe jambo moja kidogo. Vipi kuhusu lile jambo nililokuambia la kumfuatilia mke wangu ili tujue mwanaume ambaye anatembea naye? Umefikia wapi?
Smashi, mimi nikushauri jambo moja. Achana na hili swala, litakuumiza kichwa. Kiufupi, mimi sijapata chochote kuhusu hili. Na kingine, wewe unahisi ni nani hapa mtaani ambaye anatoka na mke wako?
Naweza nikakushangaza kidogo. Kijana ambaye anatembea na mke wangu mimi nilishamjua, si unanielewa? Kwa hiyo nakupa utaratibu huu. Kama una kanzu lako kalipige pasi vizuri, si unanielewa? Kwa sababu huyo kijana nilishamjua na sio muda nitamuozesha mke wangu. Kwa hiyo ipige kanzu pasi vizuri, alafu mimi nitakupa utaratibu wa shughuli.
Kwa nini usiniambie leo? Na kwa nini uifanye iwe siri wakati mimi ni rafiki yako na umeamua kunijumuisha kwenye hili swala? Niambie tu, hakuna shida. Hii na mimi nikae nalo kichwani.
Ndugu yangu, kama nilivyokuambia awali, wewe andaa kanzu, au mambo mengine niachie mimi. Sawa? Tunaweza tukaondoka rafiki yangu.
Siri, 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 oh. Walimwengu wana siri. Siri, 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 oh. Siri ya mua kuzamisha meli, siri ya shilingi kuzama meli kaelea, siri ya binadamu.
Sasa mangu, mbona sikuelewi? Yaani maongezi yako unaongea sielewi kabisa, hata akili hayaingii.
Mke wangu, nilichokuambia ndani kiweke akilini. Hapa kesho kuna shughuli.
Kuna mtu namuozesha hapa mke wangu.
Unajua unaniacha njia panda. Mpaka sasa hivi sijakuelewa. Kwani usiniweke wazi, unaniongelea mafumbo mafumbo?
Mke wangu, vitu vingine utavijua baadaye. Mimi ngoja niwahi.
Ndoa. Basi mwelewa anamaanisha nini? Ndoa kufungwa nyumbani kwangu? Hapa akili yangu imeganda. Ngoja kwanza niende kwa Mugabo nikamuulize vizuri. Mugabo, afadhali nimekuta mamangu hajafika hapa kwako?
Hapa hajafika. Na kuna nini? Mbona hai hai?
Hajafika?
Hapa hajafika.
Wewe. Tuingie ndani tukaongee.
Sawa, twende ndani.
Mugabo. Mugabo. Njoo bwana, njoo, njoo.
Siri, siri, siri yo. Walimwengu wana siri. Siri, siri, siri yo. Siri ya mua kuzamisha meli. Siri ya shilingi kuzama meli kaelea. Siri ya binadamu kuumizana mioyo. Siri, siri yo. Siri ya kumtenda mpenzi anayekupenda. Siri, siri yo. Kwake ni zaidi ya rafiki tena ndugu yeye, ila sababu ya mapenzi leo adui yake. Siri itafichwa mpaka lini? Kwake hofu na mashaka, Smasha mwelewi mke wake.